Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyyi ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena katika kipindi chetu cha Al-Akhlaq wa Tarbiya. Leo insha Allahu Ta'ala tutaongea au tutazungumzia katika tabia au namna au adabu za kunywa maji. Mtume ametufundisha vipi? Je, hizi adabu tunazo katika kunywa? Kama tunavyojua, kinywaji chochote, iwa ni chai, maji, juice, soda, kinywaji, kitu ambacho kwamba kiko katika liquid form, kiko maji maji, chaitwa kinywaji, ukinywa chaitwa kinywaji. Je, kuna faida gani kwanza hasatan katika vinywaji kama maji? Maji mpaka katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kuwa tumejaalia vitu vyote kuwa uhai yatokamana na nini? Maji. Maji ndiyo sababu yatusaidia katika uhai. Kwa hivyo jaribu unwe maji maswafi, maji ambayo kwamba ni maswafi. Haya maji ndio yatatutia siha ndani ya miili yetu. Nukta yetu ya pili, nasonda au namimina almaa, maji swabba, kwa sweep sweep. Wakati wa kunwa nisinywe kama ngamia. Ngamia akinywa hunywa maji moja kwa moja, haifai namna hiyo. Tutakuja kueleza shida yake ni nini. Maji tukinywa tunywe kwa sweeps, tama tama, tama moja pumzika, tama la pili upumzike. Wala aubuhu wala atanafasu, simimini kama nilivyosema ngamia au wanyama wanavyokunywa kunywa moja kwa moja. Usimimine maji, kwa sababu katika mapafu yetu kila ukinywa maji ukitoa nafasi, watoa nafasi ya pumzi pia kuingia. Lakini ukinywa maji kwa haraka haraka yaweza kublock, pia yaweza kuingia sehemu ambayo kwamba haitakikaniwi, si sehemu za kupitisha maji. Wala atanafasu, na wala sivuti pumzi, I don't breathe. Don't breathe, usivute pumzi fil inai, katika chombo. Bimaana ukinywa, don't breathe inside the cup, usinywe au usitoe pumzi, usibreathe ndani ya chombo. Wanwa maji huko watoa pumzi, sababu pua yabeba uchafu. Ukibreathe ndani yamaanisha uchafu uliokuwa ndani ya pua waingia ndani ya maji. Kwa hivyo utakunywa maji ambayo kwamba si maswafi. Na hizi zote ni sunna Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha. Tukimalizia nukta yetu katika kunywa maji, la udkhilu, usitie kidole asbu'i, usitie kidole sitie kidole changu au usitie kidole katika chombo ambacho kwamba wanywa wewe au akinywa mtu mwingine. Kuna chombo cha maji nanywa peke yangu, kama skuli nina chupa yangu ya maji, container yangu ya maji, au nyumbani nina glasi yangu ya maji. Mimi hupenda kutia kidole ndani ya maji yangu ili mtu asiniombe. Haifai namna hiyo. Hutaki kumpa mtu maji, mwambie sitaki unywe maji yangu, lakini wamkataza mtu kunywa maji kisha uchafu atia ndani hayo maji yako wanwa wewe, wajitia ugonjwa ambao ni maradhi. Chombo ni chako, kwa nini utie kidole? Kama kuna mdudu sawa, mwaga maji au mtoe yule mdudu, mtu mweke kando, lakini kutia kidole ni hatari kwa sababu ya germs. Na yote haya ni mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ni ametufundisha kujiangalia swiha yetu kwa kutobreathe katika kikombe, hata kama ni chako peke yako au watumia na watu wengine. Hii yote ni Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kuwa na Tabia nzuri, kuwa na hygiene nzuri. Je, suala liko hapa, tukinwa twanwa kwa right au left? Kunwa na kula hukumu yake yote ni moja. Tunyweni kwa mkono wa kulia. Kwa nini tunywe kwa mkono wa kushoto? Twasema kwa sababu glasi yachafuka. Kwani ukimaliza kunwa ile glass utaenda kuiweka au utaenda kuiosha? Mtaenda kuiosha. Basi tumia mkono wako wa kulia. Kama waona utaharibu chombo, glasi yako itakuwa na uchafu mwingi, itaingia wali au mtu wetu wengine hawapendi, au twa share glasses. Kama wa share glass au waogopa kuudhi mtu, basi fanya hivi, tumia mkono wako wa kushoto, kisha mkono wako wa kulia eka chini ya kikombe usupport. Tunywe namna hiyo. Kama twaona kutumia mkono wa kulia una chakula, lakini usipende sana kutumia second option. Kama first option you can use it. Kama tuweza kutumia first option, glass ni yangu, natumia mi peke yangu, nikimaliza kula nitaenda kuiosha. Haina haja kutumia mkono wa kushoto, tumia mkono wa kulia, kwa sababu hata ukimaliza kula, hata ukitumia mkono wa kushoto utaenda tena kuiosha. Ikiwa tumia na wenzako au ni dharura, si makosa kutumia mkono wa kushoto. Kwa haya yote na machache tuliozungumza, natumai tumeshika hizi adabu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijamaliza, na kawaida yetu tuangalie namna tunavyokunywa na tunavyokula. Twanywa vipi? Ndio Mtume alivyotufundisha, tusinywe maji kwa kusimama, tusinywe maji kwa haraka haraka. Kusimama, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika hadithi yake, asema la yashrabanna ahadukum qa'iman, asinywe na asinywe na asinywe mmoja wenu ila hali ya kusimama, kwa sababu ukinywa kwa kusimama yaleta hatban, ukinywa kwa kusimama yaleta maradhi ya magoti. Ndio utaona ukiwa mtu mzima, ukiwa mkubwa, magoti ya kuuma. Kwa sababu ya nini? Kunwa kwa kusimama. Tusimkhalifu Mtume wala tusimuudhi Mtume, tumfurahishe Mtume, sheitani akasirike. Kwa hivyo hizi adabu za kula tutazungumza kwa summary haraka haraka. Kwanza tunasema tukinywa tunywe vitu viswafi. Namba ya pili, tukinywa tunywe maji kwa matama matama, sweep after sweep. Don't breathe in the cup, usivute pumzi ndani ya chombo unachokunywa. Kunywa, vuta pumzi kando, uendelee. Usinywe kwa haraka haraka, usinywe kwa kusimama, na tutumie mkono wetu wa kulia katika kunywa. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.